Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Mbosso Khan. Bwana Mbosso kuna maneno mazito ambayo ameyazungumza kwenda kwa Kiba kumuhusu Diamond. Umeona bwana, na hii ni interview ambayo aliifanya Mbosso mara tu baada ya kushuka katika jukwaa ambalo linakwenda kwa jukwaa ambalo lilikuwa katika event ya memorial ya Bibi Titi ambayo limetokea mkoani kule Pwani. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mbosso alivyoshuka tu alipata nafasi ya kuhojiana na waandishi wa habari, ambapo akazungumza baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba kuna baadhi ya vitu vina make sense, kuna vingine lakini nahisi kwamba mashabiki wa Kings Music Records au mashabiki wa Alikiba wanaweza wakawa wako very offended, yani wasipendezwe na kile ambacho Mbosso amekizungumza. Kwa mujibu wa interview, vitu viwili ambavyo amevizungumza Mbosso, cha kwanza kabisa alisema kwamba asingeenda Kings kama Abdu Kiba asingekuwa yuko vizuri na Diamond. Nadhani mtakuwa mnakumbuka kwamba kuna kipindi tulimwonaga Abdu Kiba akiwa ameenda nyumbani kwa Diamond pale Mbezi Beach bwana, na akaonekana mpaka kwenye kamera zilirekodi na hizo video zikasambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Abdu Kiba ambaye ni mdogo wake Alikiba wa damu kabisa akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz, na watu wengi sana wanafahamu kwamba Diamond na Alikiba hawana maelewano mazuri, hawawezi kushirikiana, hawana ukaribu. Umeona? Lakini pia vile vile kuonekana kwa Abdu Kiba pale watu wakawa wanajiuliza, na akahojiwa akasema kwamba yeye Diamond wanafahamiana tokea kipindi hicho, Diamond anaenda sana kushinda Kariakoo. Umeona bwana, kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, sema tu ndo vile tena kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona kama vile ni wana uadui, lakini hakuna uadui. Umeona bwana? Lakini pia baada ya hayo yote ni kwamba sasa Mbosso naye pia amepata nafasi ya kuhojiwa na akazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na ile tukio na mambo mengine mengi, ambapo star huyu wa muziki wa Bongo Flava Mbosso amefunguka kuhusiana kuonekana studio. Nadhani utakuwa unakumbuka baada ya Abdu Kiba kuonekana pale nyumbani kwa Diamond, the next video ambayo imetokea hivi karibuni ni kwamba alionekana Mbosso akiwa yuko very close na Abdu Kiba, wako pamoja studio. It means kwamba kuna ngoma inakuja kati ya Mbosso na Abdu Kiba. Kwa hapo unaona kabisa kwamba hakuna ubaya, kitu ambacho huko zamani hakuna mtu alikuwa anadhania kwamba labda kutakuwa na msanii yoyote wa Kings Music Record ya Alikiba anaweza akashirikiana na msanii yoyote yule wa WCB ya Diamond Platnumz, lakini hili jambo tunaona kwamba linaelekea kwenda kutokea kati ya Mbosso na Abdu Kiba. Umeona eh? Sasa star huyu wa Bongo Flava Mbosso amefunguka kuhusiana kuonekana kwenye studio za Kings Music Record ambapo alienda kwa ajili ya kurekodi ngoma aliyoshirikishwa na Abdu Kiba, mdogo wa damu wa Alikiba. Akifanya mahojiano na chaneli ya Crown, Mbosso amefunguka kwamba waandishi ndio ambao wanachochea ugomvi wa wasanii kwani wao wako sawa. Umeona eh? Kwa hiyo Mbosso ameweka clear kwamba waandishi wa habari ndio wanachochea ugomvi kati yao, lakini wenyewe wako poa, hawana matatizo. Alisikika Mbosso akisema kwamba sisi wasanii hatuishi hivyo. Mimi ningekuwa Kings Music kama Abdu Kiba asingekuwa vizuri na Diamond. Mbona Abdu Kiba anakujaga Wasafi na alikujaga Wasafi na tuka vibe naye vizuri tu. Diamond ndio aliniruhusu niende kufanya kolabo na Abdu Kiba na nilienda studio wala sikuchukulia hayo mambo ya ugomvi kama watu wanavyodhania. Umeona, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Mbosso. Lakini ukiachana na hilo, ambapo pia wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao mengi sana kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, hivi ndio vichwa sasa vya habari alivyokuwa anavisema Mbosso. Kuna mtu ameandika hivyo. Ehe. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba waandishi ni chanzo cha ugomvi kwa mastaa wengi sana. Wanaanzishaga mambo alafu wanakaa pembeni kama sio wao. Ukichunguza hata headline zao za habari zao nyingi zina kwa undani kabisa yaliyomo ndani ya habari hayahusiani sana na vitu ambavyo wanaandikaga kwenye vichwa vya habari. Hiyo ndio Bongo. Kuna mtu hapa anaitwa Eriki Milanzi amekuja kwa comment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli bwana, ugomvi na matatizo kati ya wasanii watu wanaoanzisha ni waandishi wa habari. Ya, inasemekana hivyo kwamba waandishi wa habari bwana, ili wapate content lazima wanaanza kuchochea vitu huku kule nini, ili mji uchangamke, wapate content, waweke mitandaoni, watu wafurahi, watu wafuatilie, maisha yaende, pesa zitengenezwe. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wamekuwa wakivizungumza. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho Mbosso amekisema bwana, amezungumza akiwa anasema kwamba Alikiba anazeeka, anatakiwa awahi kwenda kufanya kolabo na Diamond.
Umeona bwana eh? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Mbosso alisikika pia akizungumza. Kwa hiyo hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue wakiwa wamesema kwamba bwana, kupitia mahojiano ya Mbosso na Crown TV amemshauri ALIKIBA kwamba afanye kolabo na DIAMOND Platnumz kwani muda wa bifu lao umeisha. Mambo ya msingi zaidi ni kwamba inabidi yaendelee, maana yeye kama Mbosso tayari ameshafanya kolabo na Abdu Kiba. Hivyo basi Mbosso amefunguka kuwa waandishi wa habari mara zote ndio huchochea haya mabifu ya wasanii, ila wasanii wenyewe huwa hawapendelei wala kuwaga na mambo haya ya mabifu zisizokuwa na msingi. Umeona, lakini pia ni kwamba star huyo wa mziki amemshauri King Kiba kuingia Usafini, yani kuingia WCB pale kwa ajili ya kufanya kolabo na DIAMOND Platnumz, kwani umri wake unaenda. Umeona bwana, eh? So hiyo pia ni moja kati ya comments za Mbosso kwenda kwa ALIKIBA, kama vile amemshauri Mbosso bwana amemshauri ALIKIBA afanye mchakato aende kwa DIAMOND akafanye naye kolabo kwa sababu umri unaenda. Sasa ngoja nikusomea hapa comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Lavida amekuja amecomment amesema bwana, wakipatana hawa kuna watu watalala njaa. Of course hiyo ni kweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Ali wameisha mshindwa kwenye kuimba, sasa hivi wanamvisha uzee. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba DIAMOND ndio anatakiwa amfuate ALIKIBA na sio kwamba ALIKIBA ndio amfuate DIAMOND. Ali ni baba kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Umeona huyu amekuja kucomment hivyo akiwa anazungumzia issue ya kwamba ALIKIBA yeye yupo kwenye game kwa muda mrefu, kwa hiyo DIAMOND ndo angetakiwa amfuate ALIKIBA kwa ajili ya kufanya naye collab. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana DIAMOND ndo anatakiwa amfuate ALIKIBA na okay, amekuja kuandika the same thing. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyo Simba ndo anatakiwa aende sasa kwa mfalme ili aweze kufanya naye collab. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu amesema kwamba kwa nini mnasema kwamba ALIKIBA aende akafanye collab na DIAMOND? Kwa nini msiseme kwamba Mondi ndiye aende kufanya collab kwa Kiba? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mzingatie nidhamu. Kwa mtu anasema kwamba ameongea kwa dharau fulani hivi huyu kijana, watu hawajapenda. Umeona bwana, kwa kuna watu wameona kama vile kitu ambacho amekizungumza Mbosso ni kama vile dharau. Kwa hiyo watu wanaweza wasipende the way ambavyo amezungumza kuhusiana na issue ya ALIKIBA kwamba anazeeka aende kwa DIAMOND akafanye collab. Umeona eh? So ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuambie umeizungumziaje kauli ya unaizungumziaje au unaionaje kauli ya Mbosso kuhusiana na sakata hilo la kusema kwamba ALIKIBA anazeeka, kwa hiyo kama vipi inatakiwa asogee pale Wasafini kwa ajili ya kwenda kufanya kolabo na DIAMOND Platnumz. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.